University, wanasimba wote wa chuo cha ardhi, niseme asanteni sana kwa kunialika hapa, nami nimefurahi mno kuja kujumuika nanyi hii leo. Yalikuwa ni malengo yetu muda mrefu kuwafikia wanafunzi wa vyuo vikuu, lakini kwa bahati mbaya zaidi kulikuwa kuna vikwazo vya hapa na pale, sheria na kanuni zilikuwa haziruhusu kuja kufanya hamasa katika vyuo ama kufungua matawi katika vyuo. Lakini tunamshukuru Mwenyezi Mungu, vikwazo hivyo vimeanza kuondoka na sasa tunaweza kuingia vyuoni na kutengeneza hamasa na kutengeneza matawi kwa ajili ya timu yetu ya Simba Sports Club. Nimefurahi kuona chuoni hapa kuna harakati kama hizi za Wekundu wa Ardhi University. Hili litakuwa tawi la mfano katika matawi yote ambayo tunakusudia kuyaanzisha. Lakini tunakusudia kuanzisha mtandao wa wanafunzi wa vyuo vikuu wa Simba Sports Club ambalo litakuwa tawi kubwa, lakini kila chuo kitakuwa na tawi lake la Simba Sports Club. Na sisi tunaamini, na huo ndio ukweli, ya kwamba kwenye kila chuo kikuu kuna wanafunzi wengi wa Simba Sports Club kuliko wanafunzi wa timu nyingine. Kwa hiyo niwashukuru na niwapongeze wale wote ambao mmeanzisha harakati hizi, na tawi hili bado halijafunguliwa rasmi, japo limeshaanza kufanya kazi zake rasmi, lakini tunahitaji kulifanya tawi hili kuwa tawi rasmi la Simba, na hili litakuwa tawi la mfano kwa wanafunzi wa vyuo vikuu, na imani yangu ni kwamba baada ya tawi hili kuanzishwa tutakuwa na matawi mengi ya vyuo vikuu na yote yataiga mfano ya tawi la Ardhi University. Kwa hiyo hapa ambapo mmefika hivi sasa, msirudi nyuma. Wapo watu ambao watawakatisha tamaa, watawaambia nyie mmekuja kusoma, achaneni na mambo ya matawi, achaneni na mambo ya mpira. Lakini niwaambie tu ya kwamba hakuna kusoma kusikokuwa na refreshment. Hii ni sehemu ndogo tu ya activities ambazo mnazifanya hapa chuoni. Asilimia kubwa ya ninachokifanya ni kusoma, kwa hiyo haitoathiri chochote kwa maana ya nyinyi kuwa na tawi na nyinyi kuwa wanafunzi. Kama haunazo kichwani, haunazo tu. Uwe na tawi au na tawi, kama haumo haumo tu, na kama unazo unazo tu. Kwa hiyo ikitokea wale wote ambao watawakatisha tamaa kwamba ninyi mmekuja kusoma, achaneni na masuala ya matawi, achaneni na masuala ya mpira, hao watu ni wa kuwapuuza. Mnaweza mkasimama na tawi lenu, mnaweza mkasimama na Simba yenu na bado mkafanya vizuri katika masomo yenu. Kwa hiyo nitoe rai, mwaka huu kabla haujaisha tuhakikishe tawi hili linafunguliwa rasmi, na hakuna vigezo vigumu vya kufunguliwa kwa tawi. Ni mtu akiwa na kitambulisho chake cha NIDA, ambapo naamini nyote nyinyi mna hicho kitambulisho ama namba ya NIDA, unakwenda benki unapata kadi yako na rasmi unakuwa ni shabiki rasmi wa Simba Sports Club. Kwa wale wote ambao wanahitaji kujiunga na benki ya CRDB, na wote hapa mnapokea boom. Kwa hiyo wengi wenu hapa mna account katika benki ya CRDB ama benki nyingine. Kwa hiyo ukienda katika benki ya CRDB ukawaambia nipeni kadi ya Simba Sports Club, unafungua akaunti yako ya Simba, unapata kadi yako ya mfano huu, unakuwa shabiki rasmi, shabiki halali wa Simba Sports Club, na akaunti yako inaendelea kufanya kazi kama kawaida na unaendelea kupokea miamala kama kawaida kutoka bodi ya mikopo. Na wale ambao tayari wameshafungua akaunti hizo, unaweza kwenda kubadilisha ukapewa kadi ya namna hii, ikawa ni kadi yako rasmi ya CRDB, lakini ni kadi yako rasmi ya Simba Sports Club. Kwa hiyo kwa wale wote ambao watakuwa wanafunzi wapya, mwenyekiti nikupe hilo jukumu, wakija hapa first year, cha kwanza kuwaambia ni kwamba Fungua akaunti yako CRDB, lakini fungua akaunti ya Simba. Asitokee mtu akaambia kwamba mkiwa na akaunti hii boom haitoingia. Boom inaingia kama kawaida, sababu ni akaunti halali ya CRDB na ni akaunti halali ya Simba Sports Club. Nimewaletea hapa ili niwaoneshe na kila mmoja atambue kwamba Simba tunazo akaunti CRDB na unakwenda kufungua kwa sharti moja tu. Bwana, mimi ni mwana Simba, nahitaji kadi ya Simba. Unaonesha NIDA yako, unapewa kadi yako siku hiyo hiyo. Ama unaweza kubadili, kama ambavyo mtu anabadilisha kutoka Tembo card kwenda Visa card, ndivyo hivyo unaibadilisha akaunti yako ya kawaida kuwa akaunti ya Simba Sports Club, na kiingilio chake ni bei rahisi mno. Ukienda CRDB unapewa maelekezo yote. Baada ya kusema hiyo, ndugu zangu wa Ardhi University, lengo kuu la kuja hapa ni kutengeneza hamasa ili tuwe na matawi katika vyuo vikuu mbalimbali. Na tawi hili la Ardhi University sisi Simba Sports Club tunalitumia kama pilot project kuhakikisha kwamba matawi vyuo vingine vinaiga kutoka katika tawi hili, linaiga kutoka katika chuo hiki, ili tuwe na matawi mengi zaidi. Kama ninyi mmeruhusiwa kuanzisha tawi hapa chuoni, tafsiri yake ni kwamba vyuo vyote vya umma wanaruhusiwa kuwa na matawi katika vyuo vyao, kwa sababu sheria iliyopo Ardhi University ndiyo hiyo hiyo ipo katika vyuo vingine vyote vya umma. Kwa na wengine wote huko katika matawi, katika vyuo vingine na wenyewe wana haki na wajibu wa kufungua matawi. Tuwe na matawi mengi katika vyuo vikuu. Sisi Simba Sports Club tunaitaka jamii yenu nyinyi, jamii ya wasomi, tunataka ninyi mje mbadilishe mtazamo katika eneo la ushabiki, eneo la wanachama na eneo la kusapoti timu yenu. Ndiyo maana tunataka kuwekeza nguvu kubwa kuhakikisha kwamba tunawapata ninyi angali bado mkiwa vyuo vikuu, baadaye mje kuwa mashabiki bora huko baadaye. Baada ya kusema hayo, ndugu zanguni, lengo kubwa la kuja hapa, ukitoa mbali kufanya hamasa ili kuanzishwa kwa tawi hili, lengo kubwa la kuja hapa ni kualika wana Ardhi University katika mchezo wa tarehe 29 ya mwezi wa tatu, kwa maana ya Ijumaa ijayo. Ndugu zanguni wana Ardhi University, tuna mchezo mgumu tarehe 29, tuna mchezo mkubwa tarehe 29, tuna kibarua kizito kweli kweli, lakini tukiungana kwa pamoja, tukashikamana kwa pamoja, wana Simba, tarehe 29 tunakwenda kuandika historia mpya barani Afrika, na historia yenyewe ni ya kwenda kumtoa Al Ahly. Na ili liwezekano hilo, ndiyo maana tunapita katika matawi mbalimbali kwa ajili ya kuzungumza na wanasimba, na tuko hapa Ardhi University kwa ajili ya kuzungumza nanyi wanasimba na kuambia ya kwamba tarehe 29 acha masomo yote, huwezi kufeli, tukutane Benjamin MKAPA. Au usipoenda darasani siku moja utafeli? Haiwezekani. Labda uwe au mnazo, na mpaka mtu umechagua kuwa Simba, maanake wewe ni mtu sawa sawa. Hata ukose mwezi mzima, ukiingia kwenye mtihani unanyoosha tu. Hiyo ndio maana ya kuwa Simba Sports Club. Lakini muingie darasani wanangu. Ingieni darasani.